Kwa hivyo wenye subra wanapopatwa na rehma za Mwenyezi Mungu kisha wakapokonywa, huwa hawakufuru, hawakati tamaa. Wenye subra wanapopata neema baada ya kupitia kipindi cha tabu na madhara, hawajifaharishi na wala hawafurahikii sana ile dunia wakasahau akhira. Huu ni mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa zama, anaapa kwa umri wa binadamu, anaapa kwa nyakati fulani katika siku, kisha anasema hakika binadamu yumo ndani ya hasara. Madhali anaitwa binadamu, lakini kuna binadamu ambao hawamo katika hasara hiyo. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaq watawasau bisabri. Wenye sifa hizo hawamo ndani ya hasara. Na ukitizama katika sura hii, Suratul Asri, unakuta vitu viwili vimetajwa kama vilivyotajwa katika aya hii ya 11 ya surati Hud. Katika Suratul Asri Mwenyezi Mungu ametaja waamilu salihati, kule kufanya amali njema, lakini vile vile watawasau bilhaq watawasau bisabri. Kwa hivyo akaitaja na subra. Hivi ndivyo Qur'ani inavyojifasiri, kwa maana ya kwamba binadamu ataendelea tu kuwa anaishi katika hasara ila ikiwa atajipamba na vazi la subra, na ikiwa vile vile atajipamba na kufanya amali njema. Binadamu huyo hatokata tamaa katika maisha yake, lakini vile vile akipata neema hatojifaharisha, hatojionesha, hatojiona ikiwa ana subra. Kwa hivyo subra inahitajika katika hali zote mbili. Subra inahitajika katika kupata na inahitajika katika kukosa. Anayehitajia subra sio yule tu aliyenyimwa na Mwenyezi Mungu, bali hata yule aliyepewa na Mwenyezi Mungu, bali aliyepewa zaidi ndiye anahitajia zaidi kusubiri.